Manunuzi unafanya wakati gani?
Zaidi ya shilingi trilioni 38 ya bajeti ya serikali inatolewa kupitia zabuni za umma maarufu kama tenda za serikali kupitia mfumo wa NeST.
Manunuzi unafanya ukiwa wapi? Je, manunuzi unayafanya kupitia taasisi ipi? Mimi na ndugu zangu wa TBC2 wajanja wote tunafanya manunuzi kupitia NeST, na hapa tutakuwa na mkurugenzi wa NeST kutuambia namna gani ambavyo vijana tunaweza kunufaika kupitia huduma bora ambazo NeST wanazitoa katika njia moja ama mbili tatu na tofauti, kuweza kujua vijana wanatakiwa wafanye biashara na watu wa aina gani.
Na unaweza kupata sehemu ya fedha hizi kupitia michakato ya tenda za serikali bila kumjua mtu wala kutoa kitu. Na sisi wakandarasi tunapata tenda za serikali kupitia mfumo wa NeST. NeST ndo connection pekee ya tenda za serikali.
Lakini je, wanayofahamu vipi NeST? Wanatakiwa kuijua kwa namna gani NeST?
Duka letu tumejisajili kwenye mfumo wa NeST na tunapata tenda za serikali za vifaa vya michezo bila mambo ya kujuana.
Ungana na sisi TBC2 ya kijanja zaidi, si ndio bana? Mimi naitwa Tandu, kiniita Muhammad Ali itakuwa pole kinoma noma, lakini Slizi tumeweka ndio inakuwa safi ile kinoma kabisa.
Na sisi wafanyabiashara wa chakula tunapata tenda za serikali kupitia mfumo wa NeST.
Niite Afrikas la Kigogo na Kimatumbi, jukuu la Kinjikitile, mpwa la Mazengo. Tuko hapa NeST kujua yale ambayo yanajiri kwa vijana, na sio tu vijana bali kwa wale watu wenye uhitaji, tukizungumzia walemavu wa aina tofauti tofauti, lakini pia kuna wazee, umeelewa bana, kuna vijana na watoto pia ikiwezekana, wanaweza kuwa miongoni mwao, lakini sijui, sina hakika.
Usiteseke na mambo ya watu. Connection pekee ya tenda za serikali ni mfumo wa NeST. Umo tu.
Wewe uko wapi? Njoo tuzungane na NeST ili kuweza kujua namna gani tutakuwa tufanye manunuzi na kujisajili, kujua namna gani unaweza kupata tenda za serikali, za mataasisi tofauti tofauti na mashirika mengine mengi ambayo yatufanya kijana ukawa bora kupitia 30%, lakini zile tu 10 za vijana, 5 kina mama na wengine wote ambao wanahitajika kupata michongo miwili mitatu ya mikopo na vitu kama hivyo.
Hivi umewahi kuomba watu kitu halafu na wao wakakuomba kitu bila kusaidia kupata kitu? Ngoja nikupe mchongo. Zaidi ya shilingi trilioni 38 ya bajeti ya serikali inatolewa kupitia zabuni za umma maarufu kama tenda za serikali kupitia mfumo wa NeST. Na unaweza kupata sehemu ya fedha hizi kupitia michakato ya tenda za serikali bila.
NeST ndio wanahusika. Check now.
Sisi PPRA tunasema kwamba wahenga walituongoza kwamba inatakiwa wakati mwingine uwe na ndoto kubwa ambazo mpaka zinakuogopesha. Na katika hilo naweza kusema kupitia uongozi mahiri wa jemedari rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, katika kipindi chake ndio ambapo sheria mpya ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 ilipitishwa. Na PPRA tunasema zile ni ndoto kubwa ambazo mpaka zinaogopesha, kwa sababu sheria hii ya ununuzi wa umma imezielekeza taasisi nunuzi kutenga 30% ya bajeti zao za ununuzi wa umma kwa makundi maalum, yaani kuwafikia vijana, wanawake, wazee bila kuwasahau na watu wenye mahitaji maalum. Watu wengi ukiwaambia 30% za Mama Samia wanaweza kuwa na maswali mengi. Ni nini? Inamaanisha nini? Tunapozungumzia 30% za ununuzi wa umma au 30% za Mama Samia ni takriban trilioni 5. Serikali hii pendwa imeamua kutenga bajeti yake ya serikali kuweza kuyafikia haya makundi ambayo kwa njia moja au nyingine wanaweza kuona kwamba wako pembeni. Lakini tunasema kwamba hatoki mtu hapa. Makundi haya yote tunayaleta pamoja, tuhakikishe kwamba kupitia ununuzi wa umma kila mtu anapata fursa na nafasi ya kutengeneza kundi ambalo kwa taratibu zetu za hapa na sheria ilivyosema ni kuanzia watu 5 mpaka 20. Kila mtu ana nafasi ya kutengeneza kundi, lakini kufata sheria ya ununuzi wa umma mwaka 2023 na kupitia tenda za serikali ni kurasimisha hawa watu rasmi waweze kufanya kazi na serikali. Kwa hiyo sisi PPRA katika kuendeleza ajenda hiyo tumeona ni bora tuje hapa Sabasaba. Tumefungua banda letu na vizuri, tumeanza toka tarehe 28 tuko hapa na tutaendelea mpaka ambapo tutafunga tarehe 13. Karibuni kwenye banda letu mpate taarifa za kina na za kutosha. Sisi katika tangazo letu tunasema usijiweke katika masuala ya kusema bwana haya hayawezekani, hakuna vipengele. Mambo haya yamerahisishwa. Ni kikundi ambacho kwa taratibu za zilizowekwa utakuja utapata taarifa hapa. Kuna maeneo mbalimbali ya kusajili kikundi chako ikiwepo kwenye halmashauri zetu. Sasa hivi tunashirikiana na wenzetu wa VETA na maeneo mbalimbali. Shiriki pale, ujisajili kikundi chako, uje ufanye kazi na serikali. Watu wengi wanaweza wakasema tena serikali ni kwa watu wakubwa tu. Jamani, niwaambieni, tunapozungumzia ununuzi wa umma unaanzia ununuzi mdogo mpaka ununuzi mkubwa. Sisi wa makundi maalum tunafikia wapi? Tunaingia wapi? Ndugu zangu, hebu Tutizame ofisi zote za umma. Ofisi za umma zinanunua, tunasema shajara. Kuna kununua karatasi, kuna kununua wino. Ofisi za umma watu wanapata viburudisho. Kuna sukari inauzwa pale, kuna majani ya chai yanauzwa pale, kuna shughuli nyingi hata za usafi katika maeneo mbalimbali. Na sisi PPRA kupitia ununuzi, bajeti ya ununuzi wa umma, tumekuwa tukizielekeza taasisi nunuzi kuhakikisha kwamba zinavunja hizi kazi ndogo ndogo ili kuweza kuyafikia hata makundi madogo ya chini. Shughuli nyingi zinafanyika. Kuna kuosha magari, kuna kuleta sijui una mkutano mdogo, kuna chakula. Kwa hiyo jamani, tusiseme kwamba shughuli za umma hazipo na kwamba hizi zimetengwa kwa makampuni makubwa. Mathalan, kuna halmashauri zina barabara ambazo siku hizi tunaona utaratibu barabara zinafagiwa. Ukitenga barabara 3 kati ya 10 ambazo zinafagiwa, ukasema wale wanaoshughulikia swala la kusafisha barabara tunawaweka kwenye kikundi tunawawezesha, basi sio barabara zote 10, barabara 7 zibaki kuwa kwa makampuni makubwa. Hizi barabara 3 tuziwezeshe kwa haya makundi maalum kwa kuyajengea uwezo, na wataweza kufanya hiyo kazi. Serikali hii imetenga asilimia 30, ambapo asilimia 30 ya asilimia 60 mpaka 70 ya ununuzi wa umma ni takriban trilioni 5. Na wahamasisha vijana, na tunakuja kwenu kwa sababu tumeanza hii kampeni. Wakati tunaanza kampeni hii mwaka jana hatukuwa hivi, lakini leo tunaona kuna mwitikio mkubwa, na sisi kama mamlaka tuko tayari kusimamia tuhakikishe kwamba mnafaidika kwa huu upendo ambao serikali yenu imeleta kwenu.